بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كيف نؤلف بين قلوب أطفالنا؟ Vipi, namna gani tuunganishe baina ya nyoyo za watoto wetu? Qala mithal, indi arba'atun au sittatun min alwalad, nina watoto wanne au watoto sita au 10 au 10. Fala uhibbu hadha an hadha wala ufaddilu hadha an hadha wala uqaddimu hadha an hadha, simpendi huyu nikamwacha huyu, na simfadhilishi na kumfanya bora huyu kuliko huyu, na pia simtangulizi huyu kuliko huyu. Hiyo ndiyo sampuli ya kuunganisha baina ya nyoyo za watoto. Yani usimtangulize mmoja kuliko mwingine, ukampenda mmoja kuliko wengine na kuonesha mapenzi hayo kwa mtoto huyo kuliko wengine. Qala idha kana indaka shay'un fi qalbik fala tamlik anta dhalik walakin la tudhhiruhu baina al-abna. Ukiwa una kitu katika moyo wako na huwezi kukimiliki, kama mapenzi yako katika moyo wako kwamba kuna mmoja unampenda sana, usidhihirishe baina ya watoto, hatta la yakuna manatu shahnai bainahum, ili isiwe ndiyo sababu ya ugomvi na chuki baina yao. Usidhihirishe. Kama unampenda basi moyoni, usidhihirishe baina ya hao watoto wengi kwamba unampenda mmoja katika hao. Wataarifuna qissata Yusuf alayhi salam ma ikhwatihi, mnajua kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam pamoja na ndugu zake, bisababi annahum ra'au abahum alayhim salatu wassalamu jami'an yufaddilu Yusuf alayhim, kwa sababu wao ndugu zake walimuona baba yao alayhim salatu wassalam wote walimuona akimfadhilisha Yusuf kuliko wengine. Badaat an-nufusu al-bashariyya fil ghaira, hapo zikaanza nafsi za kiutu ghaira, wivu. Kwa nini Yusuf anapendwa sana kuliko sisi? Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam yaqul ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Allah na fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Ittaqullah, mcheni Allah, wa'dilu baina auladikum, fanyeni uadilifu na usawa baina ya watoto wenu. Alhadith akhrajahu al-Bukhari min hadithi an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma. Ittaqullah faamarna bittaqwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha taqwa. Wa kana salafu idha qila li ahadihima ittaqillaha tartajifu faraisuhu, walikuwa salaf mmoja wao akiambiwa ittaqillah hutetemeka ile viungo vyake, viungo vyake hutetemeka akiambiwa ittaqillah, mche Allah. Wa hadha tawjihun minan nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haya ni maelekezo kutokana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatta tataalafa alqulubu. Wa kana salafu idha qila li ahadihim ittaqillaha tartajifu faraisuhu, walikuwa salaf mmoja wao akiambiwa ittaqillah, mche Allah, hutetemeka faraisuhu. Farisa ni ile nyama iliyo baina ya mbavu na kifua na mabega, hutetemeka nyama hizo, hutetemeka nyama hizo zilizo baina ya ubavu na kifua na mabega. Wa hadha tawjihun min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii Mcheni Allah na fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu, ni maelekezo kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta tataalafa alqulubu baina alikhwa, ili nyoyo ziwe pamoja, nyoyo ziwe pamoja baina ya ndugu, nyoyo zipendane baina ya ndugu. Hatta la yakuna hunaka shahnau bainahum, ili isipatikane chuki na ugomvi baina yao. Fayambaghi ala al-abi, kwa inatakikana kwa baba, wayambaghi ala al-ummi, na inatakikana kwa mama, an tantabiha lihadhihi almas'ala, ajue mas'ala haya, liannaha khatira, kwa sababu ni mas'ala ya hatari. Mas'ala gani hayo? Ya kumpenda mmoja waziwazi kuliko ndugu zake wengine, kumpenda waziwazi na kudhihirisha waziwazi kwamba unampenda fulani kuliko watoto wako wengine. Haya ni masala ya hatari. Watuhdithu alfitna, masala haya yanazusha fitna baina alawladi, baina ya watoto. Watuhdithu albaghdhaa watashajura, na pia yanazusha na kusababisha chuki na kugombana baina ya wale watoto. Waqad tasma'u min abnaika man yaqulu laka anta tuhibbu fulanan akthara minni, na huenda ukasikia kwa baadhi ya watoto wako wakikwambia wewe unampenda sana fulani kuliko mimi. Mmoja anaweza akajitokeza akasema hivyo, anta tuhibbu fulanan akthara minni, wewe unampenda fulani zaidi kuliko mimi. Fahadha yahsulu fil buyut, mambo haya hupatikana katika majumba. Walau dharabtahu marra wama dharabta akhahu au atabtahu wama atabta akhahu faqad yara anna hadha min ad-dhaghti alayhi wahdahu. Lau ukimpiga mara moja na yule ndugu yake hukumpiga, au ukimlaumu huyu na husimlaumu yule ndugu yake, huenda akaona hii kwamba ni katika dhaghti alayhi wahdahu, ni katika kumkaripia yeye peke yake. Kwa wakifanya fujo, wakikuudhi, unawachapa wote, unawatia adabu wote, sio unampiga mmoja yule mwingine kwa sababu unampenda, humwadhibu wala humchapi wala humfanyi lolote. Yule mwingine lazima ataona wivu, lazima itakuwa kuna chuki baina yao. Ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Allah na fanyeni uadilifu, fanyeni usawa baina ya watoto wenu. Waladlu bainahum la yaqtadhi almusawa, uadilifu baina yao hautaki usawa. Uadilifu ni kinyume cha usawa. Qala wanubayinu almas'alata bihadha almithal, tunabainisha masala haya kwa mfano huu. Fanaqulu, tunasema lau kana indi ibnun fil jamia, lau ingekuwa nina mtoto fil jamia, anasoma katika jamia university, wabnun fil mutawassita, na mtoto mwingine yuko mutawassita. Falibnu alladhi fil jamia masarifuhu laysat mithla masarifi libni alladhi fil mutawassita, yule mtoto aliye katika jamia matumizi yake sio sawa na matumizi ya mtoto aliye katika mutawassita, sio sawa. Fahadha la yadkhulu fi qadiyati al-adli, hii haingii katika masala ya uadilifu baina ya watoto hao, sababu mmoja yuko katika masomo ya juu, gharama zake ni kubwa, matumizi yake ni makubwa. Mmoja yuko katika kidato cha chini ambapo hajafikia kule, gharama zake na matumizi yake madogo. Kwa hiyo hapo hakuna kwamba kuwe na usawa baina yao. Yule ukimpa 10,000 anayekwenda university na huyu anayesoma primary pia umpe 10,000, la, sio hivyo. Bali yadkhulu fiha qadru almasrufi, bali huingia katika masala hayo kiasi cha yale matumizi. Matumizi ya kiwango kile cha chini apate matumizi yake, na matumizi ya kiwango cha juu taban matumizi yake yatakuwa ni ya juu. Qala falladhi fil jamia yahtaju sayyara yadhhabu biha wayajiu, yule mtoto ambaye yuko katika jamia huyo anahitaji gari aendee kule na kurudi nyumbani.
Faidha ishtaraita lahu sayara, unapomnunulia gari, falaisa min aldharura an tashtariya lilladhi bilmutawassitati sayaratan mithlahu, si dharura umnunulie na huyu mtoto aliye katika mutawassita gari kama ile, sio dharura. Faladlu an taksima lahu shay'an min malik wa tukhassisahu bihi, uadilifu ni kumgawanyia kitu katika mali yako na kumhusisha kwa kitu hicho. Falladhi fi thanawiya laysa kalladhi fi libtidaiya, yule mtoto ambaye katika thanawia si kama yule ambaye katika ibtidaiya. Mtoto aliye katika sekondari si sawa na yule ambaye yuko katika primary. Hadha u'tihi 5 junaihatin au rialan, huyu nampa junaih 5 au riali 5. Wa hadha u'tihi 100, na huyu nampa 100 sababu kiwango chake alicho ni juu, ni cha juu. Fahadha ya'tamidu ala hajati al-abna'i ba'dihim min ba'd, kwa hii inategemea ile haja na mahitaji ya watoto baadhi yao kwa baadhi nyingine. Ikiwa mtoto mahitaji yake ni makubwa kwa sababu masomo yake ni ya juu au kwa sababu nyingine, hapo itakuwa yule lazima apewe kiwango cha juu na hao wengine wapewe kiwango cha chini. Aidan baada wafatik fi hayatik, qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ittaqullaha wa'dilu baina auladikum. Vile vile baada ya kufa kwako, katika uhai wako, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Allah na fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Thumma ba'da alwafati kaifa a'dilu bainahum, kisha baada ya kufa vipi nifanye uadilifu baina yao? Tumeelewa katika hali ya uhai kufanya uadilifu baina ya watoto tumefahamu. Sasa baada ya kufa vipi nifanye uadilifu baina yao? Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, na waogope wale walioacha nyuma yao watoto wengi, waogope, khafu alaihim, wanaowaogopea, falyattaqullaha, na wamche Allah, waliyaqulu qawlan sadida, na waseme maneno ya kweli, maneno ya haki. Yani la tuwazzi' tarikataka ya Abdallah inda mautika liaqaribika albaidin. Anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, usigawanye ile mali yako uliyoiacha ewe Abdullah, usigawanye wakati wa kufa kwako kuwapa jamaa zako wa mbali, walikadha walikadha na huyo na kadha na kadha, halafu watatruk abnaaka fuqara, halafu uache watoto wako kwamba ni mafakiri, wawaacha wale wawapa wale jamaa zako wa mbali watoto wako hawa ambao wanatokana na mgongo wako, ukawaacha kwamba ni mafakiri. Usifanye hivyo. Falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, na wamche Allah na waseme maneno ya sawa. Wa hadha at-tawjihu aidan liman hadara alwafata inda hadha ash-shakhs alladhi arada taqsima tarikatihi bihadha ash-shakli. Yasema hii maelekezo haya ni kwa yule aliyehudhuria kifo cha mtu huyu ambaye anataka kugawanya mali yake kwa namna hiyo. An yaqulu, wamwambie ittaqillah, mche Allah, ma yajuzu, haifai kuwapa jamaa zako wa mbali ukawaacha watoto wako ni mafakiri, waambie hiyo haifai, la yajuzu, haifai hiyo katika Uislamu. Fajaat al-ayatu bihadha al-mani, kwa hiyo aya hii imekuja na kizuizi hiki, yudhakirunahu biannahu la yajuzu laka an taf'al, wale walio karibu pale wamkumbushe yule mgonjwa kwamba haifai hivyo wanavyofanya, kuwapa jamaa zako wa mbali Ile mali yako unaigawanya kabisa hawa watoto wako, halafu unawaacha ni mafakiri, hilo jambo halifai katika Uislamu. Fahadha khairun min an tatrukahum fuqaraa yatakaffafuna nnas, kuwapa hawa ni kheri, ni bora kuliko kuwaacha ni mafukara wanaomba watu hawa watoto, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema katika hadithi nyingine, innaka antadhara warathataka aghniyaa khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna nnas, wewe kuwaacha watoto wako ni matajiri. Innaka antadhara warathataka aghniyaa khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna nnas, kuwaacha ni matajiri ni bora kuliko kuwaacha ni mafakiri wanaomba watu. Kuwaacha watoto wako ni matajiri ukawaachia mali ile wakafaidika ni bora kuliko kuwaacha watoto wako ni mafakiri wanaomba watu. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Ba'da alwafati Allah subhanahu wa ta'ala hafidha huquqa alabna'i min hadha alabi. Baada ya kufa Allah subhanahu wa ta'ala amehifadhi haki za watoto kwa huyu baba. Wadhakkarahum an yattaqullaha hatta law ghadibta alayhim. Allah subhanahu wa ta'ala akawakumbusha watu wamche Allah hata lau ghadibta alayhim, hata lau ukiwakasirikia watoto hao. Lau wajadta annahum ahlu uquqi, lau ukiwapata kwamba ni watu wa kuudhi na kuwaasi wazazi, la yajuzu laka, haifai kwako kuwanyima hiyo tarika, hiyo mali yako uliyoiwacha. Marrat alaina shakhsiyatun yuridu an yuwazzi'a tarikatahu kullaha, yuridu an yuwazzi'a tarikatahu kullahu. Ilipitia kuna watu walikusudia kugawanya tarika yao yote. Kwa ajili gani? Ya kuwanyima watoto wao. Yakulu haulai aqun la yastahilun, hawa ni aqun, ni wenye kuwaudhi wazazi, kwa hiyo hawana hawastahiki kupewa tarika. Fahadha la yajuzu, hii pia haijuzu. Hata kama mtoto alikuwa akimuudhi mzazi wake, akimuasi mzazi wake, pia bado ana haki ya kupata katika mirathi, katika tarika ile mali yako uliyoiacha. Fauququhum alaihim, kumuudhi kwao au kuudhi kwao wazazi ni juu yao. Fa ithmuhum alaihim, madhambi yao wanayo wao wenyewe. Walakin anta la tazidu ala nafsika min adh-dhunub, wewe usiizidishie nafsi yako madhambi. Fatabqa hadhihi liauladik hatta yakunu aghniyaa min ba'dik. Kwa hiki kibakie kwamba ni cha watoto wako ili wawe ni matajiri baada yako. Ukifa wale watoto wako wafaidike na ile tarika, mali yako ulioiwacha. Kwa hata kama watoto walikuwa ni watu wa maasiya, watoto walikuwa ni walevi, watoto walikuwa hawawatii wazazi wao, pia bado wana haki ya kurithi mali za wazazi wao. Jaa dhaka sahabiyu yuridu an yuwazzia tarikatahu, alikuja huyo sahabi anataka kugawanya tarika yake, ile mali yake aliyoiacha. Fanahahu an-nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkataza. Huyo ilikuwa ni Saad ibn Abi Waqqas, akamkataza Mtume, qala athuluthu wathuluthu kathir, thuluthi tu ndo itoe na thuluthi pia ni nyingi. Alipomwambia Mtume sallam, mimi nimeacha mali nyingi na hakuna anayenirithi isipokuwa binti yangu mmoja tu. Je, niitoe mali yangu yote au niitoe nusu mali yangu? Niitoe wasia? Mtume akamwambia la, thuluth peke yake, toa theluthi peke yake ya mali ndiyo iwe ni wasia. Wa thuluthu kathir, thuluthi pia ni nyingi, toa robo ya mali, khumusi ya mali, ile wasia. La an tatruka abnaaka aghniyaa khairun min an tatrukahum yatakaffafuna nnas, Kuwaacha watoto wako ni matajiri ni bora kuliko kuwaacha watoto hao wanaombaomba watu, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa mtu anatakiwa asiwanyime watoto wake yale mali anayoyawacha, asiwanyime watoto wake vyovyote walivyo. Watoto wale wana haki ya kurithi mali hiyo. Undhuri al-adla fi dunya, angalia uadilifu hapa duniani. Wa amara an ta'dila aidan ya Abdullah inda wafatik, pia Mtume sallam ameamrisha ufanye uadilifu pia wakati wa kufa kwake. Tatrukuhum aghniyaa au tatrukahum aghniyaa la tajuru alaihim, uwaache watoto hao ni matajiri, usiwadhulumu. Usiwadhulumu mali zako hizo ulizoziacha, ukawanyima mali hizo, wawache warithi mali zako hizo, wao wana haki. Aidan allamana wa arshadana Allah subhanahu wa ta'ala an nuallima atfalana adaban shar'iyatan ukhra aidan fi dakhil albayt. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuwafundishe watoto wetu adabu za kisheria nyingine ndani ya nyumba. Wa hiya listidhanu ala al-abi, ni kuomba idhni kwa baba, wal ummi, na mama. La tatruqil baba, tuwafundishe watoto usigonge mlango, usiingie katika mlango wa chumba ambapo ndani kuna baba na mama. La taftahil baba ala abika wa ummik fi awqatin harija, usifungue mlango kwa baba yako na mama yako katika wakati ule harija, wakati mzito ambao wao wako ndani. Hii ni katika adabu za Kiislamu. Ni katika adabu za Kiislamu, kila mzazi anatakiwa amfundishe mtoto wake adabu hizi, kwamba mtoto ikiwa wazazi wake wako ndani chumbani, basi asifungue mlango moja kwa moja, lazima atake idhni ya kuingia. Fallahu subhanahu wa ta'ala ja'ala hunaka awqatan lihadha alistidhan. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia nyakati za kutaka idhni ya kuingia. Ya ayyuhalladhina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhuluma minkum thalatha marrat, enyi mlioamini, na waombe idhni wale ambao imemiliki mikono yenu na wale ambao hawajafikia kubaleghe katika nyinyi mara tatu, watake idhni mara tatu, nyakati tatu. Min qabli salati alfajri, kabla ya sala alfajiri, usiku huo kabla ya sala alfajiri. Wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, na wakati mnapovua nguo zenu wakati ule wa mchana, baada dhuhur. Wa min ba'di salati al-ishai, na baada ya sala ya isha. Thalathu awratin lakum, hizi ni nyakati tatu ambazo mnakuwa nyinyi mmepumzika. Laisa alaikum wala alaihim junahun ba'dahunna, si vibaya kwenu wala kwao baada ya nyakati hizo. Tawafuna alaikum, wenye kuwazungukia nyinyi, ba'dhukum ala ba'dhin, baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Kwa hizi nyakati tatu wazazi wanatakiwa wawafundishe watoto wao wasiingie katika chumba kile cha wazazi katika nyakati hizi tatu, kabla ya sala alfajiri na wakati wa mchana ule baada dhuhur na baada ya sala ya isha. Yani baada dhalik fi ghairi hadhihi alawqat fala ba'sa an yadkhulu alaykum fi ghairi hadhihi alawqat. Baada ya nyakati hizo isiyo kwa nyakati hizi, sio vibaya watoto hao waingie kwenu katika isiyokuwa nyakati hizi tatu. Fala yalzamuhum listidhan, si lazima waombe idhni ya kuingia. Nyakati zisizokuwa hizi sio lazima waombe idhni ya kuingia. Walakin fi hadhihi alawqati thalath, lakini nyakati hizi tatu, tuallimuhum ya Abdallah an yasta'dhinu, wafundishe ewe mja wa Allah waombe idhni hao watoto ya kuingia. Hadha min aladab allati hatta la taqa ainu alwaladi walbinti ala ahwali minka anta wa zawjatik, ili macho yao Macho ya mtoto wa kivulana na kisichana yasione katika zile hali ambazo wewe unakuwa nazo wewe na mke wako. La yambaghi an taqa ainuhu alaiha, haitakikani macho yake kuona katika hali hizo mnazokuwa wewe na mke wako. Baada al-isha ila al-fajr fahadhani waqtani, baada al-isha mpaka alfajiri, hizi nyakati mbili. Al-ayatu jaat min qabli salati al-fajri wa akharuha wa min ba'di salati al-isha, kabla sala al-fajiri na baada ya sala ya isha. Famin ba'di al-isha ila al-fajri hadhani waqtani, baada ya sala ya isha mpaka alfajiri, hizi ni nyakati mbili katika nyakati hizo tatu. Wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, na wakati mnapovua nguo zenu katika wakati ule wa baada dhuhur, fil qailula, katika wakati ule wa qailula. Lianna hadhihi thalatha awqatun hiya ghalibu alawqati allati yakhlu ar-rajulu bizawjatihi fiha, sababu nyakati hizi tatu ndio nyakati ambazo ghalib, mara nyingi mume anakuwa faragha na mke wake katika nyakati hizo. Kama qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadhihi alawqatu thalatha yanbaghi alla yadkhula at-tiflu ala walidayhi illa biidhnin. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema nyakati hizi tatu inatakikana mtoto asiingie kwa wazazi wake isipokuwa kwa idhni, asiingie kwa wazazi wake isipokuwa kwa idhni, asijifungulie tu mlango, asije akenda ukaona mambo mengine ambayo hatakikani kuyaona. Kwa hiyo kila mzazi anatakiwa awafundishe watoto wake nyakati hizi tatu kwamba asiingie bila idhni, au wafunge mlango kwa ndani, wafunge mlango kwa ndani. Fahadhihi min aladabi shar'iyya, hizi ni katika adabu za kisheria. Wasayati maana kaifa natalattaf mahum, itakuja pia vipi tuwafanyie upole hawa watoto. Hadha alistidhanu aidan yakunu min alikhwa ala akhwatihim alinath. Istidhani hii kutaka idhni huku inakuwa pia kwa ndugu wanaume, ala akhwatihim, kwa ndugu zao wa kisichana alinath. Wa min alakhawati ala dhukuri fi ghurafihim, na ndugu wale wa kisichana kwa ndugu zao wanaume katika vyumba vyao. Yataallamuna alistidhan, wajifundishe hiyo kuomba idhni. Wala yadkhuluna ala ba'dihim alba'dha, wala wasiingie baadhi yao kwa baadhi nyingine, wasiingilie tu hakadha. Fakullu lahu khususiyatuhu fayambaghi taallumuhu wa tawjihuhum. Kwa hiyo kila mmoja katika hao ana sifa zake, inatakikana kumfundisha na kuwaelekeza watoto adabu hizi. Wal akhdhu ala aidihim fi hadhihi almasail, na kukamata mikono yao katika masala haya, hatta yanshau nash'atan islamiyya, ili wakuwe au waleleke malezi ya Kiislamu. Tudhkaru fiha ya Abdullah bilkhairi hatta ba'da wafatik, malezi ya Kiislamu ambapo utakumbuka mja wa Allah kwa khairi hata baada ya kufa kwako, utakumbuka kwamba utakumbukwa kwamba umewafundisha watoto wako malezi mazuri, malezi ya Kiislamu. Hadha alwaladu salih, mtoto huyu mwema. Ala tuhibbu an takuna hasanatuk yawma alqiyama kaljibal, hivi wewe hupendi yawe thawabu zako siku ya kiyama kama majabali kwa wingi na kwa ukubwa? Hupendi hivyo? Ala tuhibbu an yudhkara ismuka ba'da wafatik, hupendelei wewe litajwe jina lako na likumbukwe baada ya kufa kwako wewe mzazi? Yaqulun, watu wasema, yarhamullahu man khallafahu, ay man anjaba hadha alwalad alkhaluq, Allah amrehemu man khallafahu, huyu aliyemwekea badali. Ay man anjaba hadha alwalad alkhaluq, huyu aliyemzaa mtoto huyu mwenye tabia nzuri, Allah amrehemu. Yaquluna Allahu yarhamu fulanan, Allahu yaghfir lahu, adaba rabba rabba, Allah amrehemu fulani, Allah amsamehe, amefundisha adabu watoto wake, amewalea vizuri watoto wake.
Wa idha kana bilaksi, ikiwa ni kinyume cha hivyo, yaqulun, watu wanasema alkhaiba, hasara, ma rabba wala adab, huyo hajafundisha watoto wala hajawalea vizuri watoto wala hajawafundisha adabu. Fa imma yadhkurunaka bilkhair bisababi auladika salihin, ima watu watakukumbuka na kukutaja kwa kheri kwa sababu ya watoto wako wema. Wa imma yadhkurunaka bisui, na ima watu watakutaja kwa uovu, bisababi auladika alladhina adhauhum fi dunya, kwa sababu ya watoto wako wale ambao wanawaudhi watu hapa duniani. Adhaul jiran, wanamuudhi jirani, adhaul hukuma, wanaudhi serikali, adhau shawari, wanaudhi katika barabara, adhau daula, wanaudhi dola. Imma bil mukhaddirat, wanaudhi taifa ima kwa mukhaddirat, madawa ya kuleva, wa imma bil khuruji, na ima kwa kutoka katika taa ya viongozi, wa imma bil mudhaharat, na ima kwa kufanya maandamano. Haya yote wazazi watoto wao wakifanya haya, wazazi wao wanatajwa kwa uovu. Almuslimuna yudhuna ad-dawla liannahum lam yatarabbau, Waislamu wanaudhi dola, wanaudhi taifa, serikali, kwa sababu hawajaleleka malezi ya Kiislamu, wameleleka kwa ukhawarij. Walihadha jaa fi alhadithi sahih idha mata al-insanu inqata anhu amaluhu illa min thalatha. Imekuja katika hadithi sahih min hadithi Aisha radhiyallahu anha, akhrajahu al-Imam Muslim. Mtume anasema idha mata al-insanu, mtu anapokufa, inqata'a anhu amaluhu, amali zake zote hukatika, illa min thalatha, isipokuwa kwa mambo matatu. Illa min sadaqatin jariya, isipokuwa kwa sadaqatun jariya, wakfu, akiweka wakfu, kisima, msikiti, madrasa amejenga kisima, ametoa misahafu watu wanasoma, sadaqatin jariya, wakfu. Au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu inayopatiwa manufaa, alikuwa akifundisha watu, watu wanapata manufaa kwa elimu ile. Au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema atakayemuombea. Au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema atakayemuombea. Mtoto awe mwema. Mtoto mwema ndiye anayeweza kumuombea mzazi wake akifariki. Kama mtoto ni muovu ataomba vipi? Yeye mwenyewe hawezi hata kujiombea mwenyewe. Kama mtoto ni muovu, mvutaji bangi, mlevi, huyo mwenyewe kujiombea hawezi, atamuombea vipi mzazi wake? Kwa mtoto awe mwema. Kwa tuwafundishe watoto wetu dini wawe wema tangu sisi tuko hai. Hawa tunatarajia kwamba watatuombea baada ya kufa. Lakini unamwachia mtoto wako, unamwona huu si mwema, bado unamwachia ovyo, anakwenda ovyo na bado unaye, humfundishi, humlei malezi ya Kiislamu, ni hasara kwako. Licha kwamba yeye ni hasara kwake, lakini kwa wewe mzazi pia ni hasara kwa mtoto huyo. Wa idha kuntu ana miskinan faqiran mu'diman laysa indi mal, nikiwa mimi ni maskini, ni fakiri, ni mkosa, sina mali, ma uhasilu shay'an fil akhirah, sina chochote nitakachopata huko akhira, walaysa indi ilmun, na sina ilmu. Fallahu subhanahu wa ta'ala razaqani biwaladin, Allah subhanahu wa ta'ala ameniruzuku mtoto, warabbaituhu tarbiyatan hasana, nikamlea malezi mazuri, fasara waladan salihan, akawa ni mtoto mwema. Fahuwa yad'u laka ya Abdullah, mtoto huyo atakuombea ewe Abdullah, ewe mja wa Allah, mtoto huyo atakuombea, sababu huna kitu, huwezi kujenga kisima cha wakfu, huwezi kujenga msikiti wakfu, huna ilmu ya kufundisha watu, lakini umeruzukiwa mtoto, umlee malezi mazuri, mtoto huyu ni mwema, atakuja kuombea. Wa kullu man nadhara ila hadha alwalad, na kila anayemwangalia mtoto huyu, qala Allahu yarhamu walidaik, husema Allah awarehemu wazazi wako. Allahu yarhamu man anjabahu, Allah amrehemu aliyemzaa mtoto huyu. Hadhihi manqabatun laka fi dunya, hadhihi manqabatun laka fi dunya wa fil akhirah, hii ni fadla kwako hapa duniani na akhira. Tajid hadhihi da'wa qad athmarat, utapata kwamba da'wa hii imezalisha. Aidan Idha kana waladan salihan yahfadhu alquran, akiwa ni mtoto mwema anahifadhi Qur'ani. Wa sahibu alqur'ani yuqalu lahu, mwenye Qur'ani aliyehifadhi Qur'ani ataambiwa siku ya Kiyama, iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqrauha, soma na panda daraja, warattil, na soma kwa utulivu kama ulivyokuwa ukisoma kwa utulivu duniani. Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqrauha, kwani daraja yako ni mwisho wa aya utakayoisoma. Tuakharu laka yawm alqiyama ya Abdullah idha kana waladuka yaqra'u wa yartaqi fi darajati aljanna, utacheleweshewa siku ya kiyama malipo hayo ewe Abdullah. Idha kana waladuka yaqra'u, akiwa mtoto wako anasoma, wayartaqi, na anapanda daraja, fi darajati aljanna, katika daraja za peponi. Faman dha alladhi la yuridu hadhihi almanzilata libnihi, nani ambaye hataki daraja hii kwa mtoto wake? Au hadhihi almar'a la turidu hadhihi almanzilata libniha, au mwanamke gani ambaye hataki daraja hii kwa mtoto wake wa kivulana, au binatiha, au mtoto wake wa kisichana. Turabbiha at-tarbiyata as-saliha ala al-hijab ash-shar'i wal-iffa wan-nazaha wal-adab, amlee binti yake huyo mtoto wake wa kisichana malezi mema kwa hijabu ya kisheria, amvalishe hijabu ya kisheria na kujilinda na kila uchafu na kujitakasa, na mfundishe adabu, hata tudhakkara aidan almar'atu bikhair, ili akumbukwe mwanamke huyu kwa khairi. Taqulu wallahi fulana rabbat, mtu aseme au useme na hapa kwa Allah fulani amelea watoto wake, rabbat ibnataha, amemlea binti yake. Naam, al-ummu hadhihi ni'ma al-ummu hadhihi, bora ya mama ni huyu aliyemlea vizuri binti yake. Wakadhalika ar-rajul, na vile vile mwanamume. Kwa wazazi wote wawili wanatajwa vizuri, wanakumbukwa vizuri ikiwa mtoto wao au watoto wao ni wema, wana tabia nzuri, wana tabia za Kiislamu, ni watoto wema. Hao wazazi wanatajwa vizuri na watoto hao pia wanatajwa vizuri na wanaombewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayambaghi an nantabiha liauladina khassa fi hadha zaman, wa inatakikana kuzinduka kwa watoto wetu hasa hasa katika zama hizi. Hasa hasa katika zama hizi tunatakiwa zaidi tuwalinde watoto wetu, tuwahifadhi watoto wetu, tuwazuie watoto wetu na marafiki wabaya, tuwazuie watoto wetu na magenge magenge mabaya, tuwazuie watoto wetu na kila tabia mbaya ambazo zinaharibu watoto wa Kiislamu. Tutaishia hapa, tutakuja kuanzia kesho insha Allah. Ad-dukhan huwa asasul balaya fi hadha zaman. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.